And I want to tell you, William Samoei Ruto, eh? You are becoming a pathological liar each and every single day.
He has always been.
And you have been a pathological liar. Ulituahidi kuna wifi itakuja mahali kote, tukilala hata kwa bedroom zetu na mabibi zetu tuna browse, si ndio?
Hakusema wifi, alisema wife.
Alisema wife. Oh. Ukatuahidi pia ati sijui kutangas itakuwa mabibi zetu wanatupikia mayai na fry pan na gasi ya 300. Gasi ya 300, si ndio? Hata mtungi yenyewe tujaona, hata tujui designer ni nani, si ndio? Eh? Ukarudi ukatuahidi William Samoei Ruto ya kwamba unatupeleka wapi? Singapore. Saa hii tukapata ni sink hapo, si ndio?
Hey.
Sasa William Samoei Ruto, for how long? For how long will you keep lying Kenyans? For how long? Hata kuambia William Samoei Ruto, wakati ulikuwa na campaign uliambia Wakenya wajinga wamesha wapi? Kenya, si ndio? Na sisi kama One Term Brigade tunataka kuambia William Samoei Ruto, ile nyungu ilikuwa inapikia wajinga ilipasuka. Saa hiyo Singapore yako na Singapore tutakupeleka wapi? Sugoi nayo, si ndio? So Singapore namba 1 itakuwa wapi? Sugoi. Na ukifika Sugoi utapata trailer mpya tumenunua iko hapo na kufuli kubwa ya mindi na dereva tutaweka Olebuta hapa. Olebuta wapi? Uko hapo? Wewe ndio utakuwa dereva wa hiyo lori. Alafu funguo tunaweka wapi? Kwa dereva. Stage ya kwanza Shimo la Tewa. Ile pesa yote ametuibia hii Kenya lazima urudishe. Upende usipe. Ndio maana mnaona William Samoei Ruto juzi alikuwa analia akisikia vita ya Iran na Israel. Kwa nini alikuwa analia? Mali yetu yote ya Kenya amepora. Amejenga manyumba huko Dubai, huko Qatar, huko UAE countries eh. So alikuwa anahofia kwa hizi mabomba zinalia huko. Anaweza pata hoteli yake imebombiwa. Kwa sababu ile wakati Tanzania watoto walikuwa wanauliwa pale na huyu mwanamke Samia Suluhu Bukuku. Eh? Yeye hakucomment even a single day. Ali comment. Alituma Sofia aenda akamwakilisha kule kwa inauguration, si ndio? Na wakapiga makofi mama, wakamcongratulate. Wakasema kwanza umefanya kitu mzuri. Na yeye alikuwa chairman of East Africa Community. Hakuishi even a statement. Wakati Gen Z walikuwa wanauliwa hapa. Gen Z wakati wa finance bill 2024 tarehe 25th akatokea akatuita nini? Mabandit. Akasema sisi ni materrorist, si ndio? Ili hali sisi tulikuwa tunatekeleza wajibu wa katiba, Article 37 of the Constitution, on our right to picket. Tukaenda kuambia tu ya kwamba sisi hatutaki finance bill, hatukuwa na vita, tulikuwa na bendera na simu, si ndio? Lakini yeye akatafuta nini? Bullet. Sasa mniambie, sasa mwanaume mwenye anaua watoto wetu tutampea power kweli? Tutampea power? Labda tumpea ujipa? Tumpea nini ujipa? Bunge power. Bunge power. One time.
One time.
Nirudi hapa kwa mada ya pili. Kwa huyu mwanamke anajiita Priscilla. Bunge power. Priscilla wa anaitwa Priscilla wa imani ama ni Priscilla wote ama ni wa amani ama ni wote. Priscilla wa imani, this lady is a TikToker. Now let me tell you, mwanamke, mahali wherever you are. Ile kitu umetutendea ni mbaya sana. Umetuaibisha sana sisi TikTokers. Umetukosea heshima. Huwezi enda kwa Bishop King'ei. Unaenda pale ati unajifanya wewe una apologize on behalf of all the TikTokers. Nani kwanza alikutuma? Let's start from there the conversation. Who said you? Kila mtu kama wewe ni TikToker unajua unakuanga na account yako peke yake. What you have is your personal account. Hauna account za watu wote. Unaenda ku apologize kwa King'ei on behalf of TikTokers as who? Nani amekutuma? Wewe mwanamke, kama umekatiwa yako kidogo na ukamwahidi ingine utaenda kufanya maneno yako huko sijui kwa bedroom, muende mulipane madeni yenu huko wapi? Kwa hiyo ulikutana na King'ei hatukuwepo, si namna hiyo? Sisi King'ei tunajua tulimalizana na yeye wapi hapo kwa bunge la wananchi. Na sisi kama bunge la wananchi Githurai, we don't owe anybody's apology. What King'ei did is a betrayal, a traitor. Is a traitor. Na kwanza kama kuna dhambi baya sana kwa mlima yenye isamehewa ni kukuwa traitor. Kukuwa traitor of the community. Alisema yeye mwenyewe King'ei ya kwamba mtu yote alihusika na kifo cha Boniface Kariuki hawezi kaa kwa meza moja na yeye. Ukweli si ukweli? Juzi akakaribisha Kasongo wapi? Kwa hoteli, kwa hiyo hoteli yake inaitwa sijui ni Judas Community what? Judas what? Hiyo kanisa yake inaitwa Judas what? I don't know. Akamkaribisha pale, akaidiwa 50 million, si ndio? Hadi akapewa date.
Akaenda State House, akaenda kupewa pesa yake huko, si ndio? After kupewa pesa, immediately akakosana na mabishop wake. Unajua nini King'ei kweli? Wakadesign, wakaanza kuwa na their own differences kwa sababu ya kugawana ile pesa. Si namna hiyo? Sasa anakuja kutuambia nini sasa? Wakati sasa hii unga yenye alikuwa anauza sasa hii imekuwa choka. Sasa hii is no longer a brand ambassador. Tushamaliza mambo yake. Si namna hiyo? Na let me tell you King'ei, hiyo ndio mwanzo wa mambo. Bado tujamaliza naye proper. Na tutamake sure wewe mwenyewe wewe utatembea hii street na masuari imeraruka. Ndio ujue ujifunze kuheshimu wananchi. Huyu jamaa aliongea vibaya. Alisema ati vijana wa Gen Z wakati huyu kijana alikuwa anazikwa. Ati vijana wa Gen Z hakuna kitu alimsaidia. Ati walisema walikuja nini na vuvuzela na makelele. Unaelewa what he said? Angalia madhara hiyo lugha. Ati vijana wa Gen Z wafanya nini? Hawakumletea usaidizi wowote wa kupush yule kijana. Lakini juu ameenda pesa ya Kasongo akapigwa 50 million. Sasa akaona wallet imejaa kwa matako inalia mbwata. Akaona sasa vijana wa Gen Z hawana lakini atajua power iko wapi? Kwa wananchi, si ndio? Power is vested on the people. Na sovereign power belongs to the people. Kwa hivyo King'ei, tuheshimiane, si ndio? Bunge power. Bunge power. Bunge power. Nimalizie na hii. Mr. Speaker, wacha nimalizie na hii kwa sababu ya muda. Niseme hivi. Tumeona huyu jamaa anaitwa Sakaja. Hapa ni Nairobi tuko sasa, Nairobi. Sakaja, nataka kuambia hivi. Ulikuja hapa ukaomba kura kwa heshima sana. Na vijana wa Kenya, let me tell you, walikupea kura. Na hata across all the political divide. Imagine Azimio, vijana wote walikuwa na support Azimio, vijana walikuwa na support hiyo UDA, hiyo Udaku Party, I call it Udaku Party. Hiyo chama zote vijana waliungana wakakupea kura kwa sababu ya heshima ya ile image ya wewe ni kijana mwenzetu. Ya kwamba once you get to Nairobi utaenda kuchange maisha yetu. Namna hiyo. Wakaahidi vijana kazi, akaahidi kuchange Nairobi, lakini jamaa aliingia pale akakuwa mwizi, akakuwa cartel. Sasa hiki kitu tunamuonanga kwa street anatembea ati mchana usiku, anatembea na Probox hapa akiambia vijana ni mbwakini, mbwakini, sika bakini, mbwakini. Akifuta kidukulu. Sasa huyu jamaa anashindwa. Enyewe nikajua ku realize. Kuna watu wanasemanga ati elimu sio muhimu kwa uongozi. Mimi nataka ku nullify that. Niseme elimu ni kitu ya maana sana. Huyu jamaa kama kuna makosa tulikosea, hatukumfanyia scrutiny ya education yake level. Jamaa alidanganya hapa ako na barua sijui ati amegraduate sijui Makerere University. Kumbe yeye ndio Kerere. Eh? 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 Akakuja akaambiwa atoe documents za kuprove kwamba alienda shule. Jamaa hata PP2 hajakanyanga. Ni kizungu amejifunzia hapa ya Kanairo hapa ya ukora, ile mchezo wa town hapa tu. Yeah, ya kuongea na wazungu hapa kwa street akiwaambia look there, look there, akajua kizungu kidogo. Watu wakakuwa convinced. Akaanza kutoosha mandonye zake huko mandonye. Wamama wakaunguruka wote. Wakasema ndimbo ni ndi. Wakaona Polycarp Igathe na Kaloki ati wao si handsome. The only man who is handsome is wa Mandonye, si ndio? Sasa hii from wa Mandonye tena akagraduate akakuwa wa Mashonde. Si unakumbuka Kibwanga Shonde kwa ofisi ya Kenya Power? Unaelewa? Imagine jamaa na ujumu mpaka ofisi ya government to government. Anaenda kuparalyze idara ya serikali na anajiita governor. My dear friend, saa hii kukinyesha kidogo tunajuanga ni Lake Sakaja na ni Lake Mafi Saka. Saa hii ni Lake Mafi Sakaja. Kwa sababu ukiwa mji wa Nairobi kama ni mfanya biashara, kunyesha mvua kidogo, miguu yako inakanyanga wapi? Kwa mavi, si ndio? Sasa huyu jamani uulize swali, Nairobi itaenda Singapore iko namna hiyo? Hapo tunaenda ku Singapore. Eh? Eh, tutaenda namna hiyo kweli? Jamaa ajui hata takataka ni mali. Yeye anachukua takataka na mwako ofisi ya Kenya Power, hadi hii ndio njia ya kurejesha madeni. Ilhali tuko na governor hapa Mjamo, tulisema tutawatangazia hivi karibuni, si ndio? Ambaye ako na akili ya kwamba yeye akichukuliwa kama governor, akichaguliwa kama governor Nairobi, ile takataka inaenda pale Dandora, tunaenda kuiconvert kama renewable energy from the waste products, isn't it? Tuende kupeana kandarasi pale, tupeane kiwanda. Kiwanda naye ikuje itengeneza hapa, itengeneza kawi ya Nairobi ya kuzalisha umeme, si ndio? Ikizalisha umeme, si vijana already ishakuwa kiwanda, si vijana watapata kazi? Hiyo ni ajira, si ajira? Na hiyo ni akili, si akili? Si ni akili? Lakini huyu mwingine anaichukua mafi anatupa, na kati huyu mwenye ana recycle hiyo takataka, nani ako na akili hapo? Si ndio ku recycle? Bunge power. Bunge power. One term. One term. Nikimalizia hivyo statement yangu ya mwisho, vijana chukueni kura.
Kabisa.
Tubadilishe uongozi. Asanteni sana. Wacha tukaribia.